Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah nchini Lebanon limeendelea usiku kucha huku Israel ikifanya mashambulizi ya anga ndani ya Lebanon na Hezbollah ikijibu kwa kurusha makombora yaliyosababisha tahadhari katika mikwemo ya Tel Aviv. Israel imesema ililenga vituo vya kurushia makombora vya Hezbollah wakati kundi hilo linaungwa mkono na Iran ikidai kushambuliwa maeneo kadha ya Israel. Mashambulizi haya yanakuja licha ya wito wa Rais wa Marekani Donald Trump aliyetaka Israel kuonyesha kujizuia zaidi nchini Lebanon. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Lebanon, zaidi ya watu 300 wameuawa hadi sasa kutokana na mashambulizi ya Israel huku wengine zaidi ya 1000 wakijeruhiwa. Israel yenyewe haijatoa takwimu za vifo vyao. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa hakuna makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanon, kwamba operesheni dhidi ya Hezbollah itaendelea kwa nguvu. Jana jioni Netanyahu alisema mawaziri wake wangekutana na kujadili hatua za kijeshi na kisiasa. Wakati huo huo, patanishi wa kimataifa ikiwemo Qatar na Misri wanaendelea na juhudi za kufikia kusitisha vita, ingekuwa mazungumzo ya amani yaliyoratibiwa kufanyika Pakistani au mahali pengine kuanzia leo Aprili 10, 2026. Taarifa za awali zinadaiwa Pakistani ni mapatanishi zimeonekana kuwa na makosa ya kijiografia na kidemokrasia. Na hii ni Kasaco Update na Dila Thomas.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.